Yes, tunaendelea mbele mtazamaji, Dada kwa Hewa, kama ndio kwanza kufungua runinga yako, soga ya pili sasa, na tayari tumeshaungana na mgeni wetu, naye anaitwa Hilda na ni mkurugenzi wa shirika linalohusiana na masuala mazima ya malezi. Tuko naye hapa tunajadili kuhusiana na je, wazazi wanawafundisha watoto elimu ya fedha au wanawaachia wanakuwa na matumizi mabaya ya fedha? Unakuta mzazi pengine mtoto yuko shule ya msingi darasa la kwanza anamwachia 10,000 akatumie. Je, wanawafundisha matumizi sahihi ya fedha mazuri au wanawafundisha matumizi mabaya? Ndio maana tuko naye Bi Hilda hapa kwa ajili ya kutupa elimu kwa pamoja tuweze kujifunza. Karibu Hilda.
Asante sana.
Za utokako, maisha yanakwenda za miaka, maana ni muda mrefu toka umekuja DADAZ.
Nzuri. Nzuri. Mhm.
Tuangazie hapa kwa karia yako, uko muda mrefu unazungumzia malezi. Unadhani wazazi wana utaratibu wa kuzungumza na watoto wao ama kuwafundisha watoto wao juu ya elimu ya fedha?
Asante. Kwanza kabisa swala la fedha ni hela, unaambiwa hautakiwi kuionyesha pesa. Ukiwa na pesa kwanza inatakiwa pesa kufichwa. Kwa hiyo mara zote pesa inakuwa ipo ndani ya pochi, ndani ya wallet ya baba, ndani ya pochi ya mama, ndani ya mfuko. Mtoto huwa haonyeshi hiyo pesa wazi. Hicho ni cha kwanza. Lakini sisi tulio wengi tumefundishwa pesa wakati wa hali ngumu. Yaani tumefundishwa pesa, umefanya kitu, kwa mfano umeenda shule ndo umeingizwa boarding kwa mara ya kwanza, kuanzia primary unapewa tu pesa, huambiwi chochote.
Mm.
Hilo sio funzo, yani ni funzo la aina yake, lakini hujai kuambiwa chochote kuhusu hicho. Unajua tu nikipewa hela nitaenda kula miogo, nitaenda sijui kula chips, nitaenda sijui nini nini, lakini hujafundishwa chochote. Sasa unafika shule, umepewa hela ya mwezi mzima, ndani ya siku 6 7 umeitumia imekwisha. Ule mchacho wa shule ndo unakufundisha sasa, okay, kumbe kuna heshima ya pesa, kumbe kuna bajeti, kumbe kuna kusevu, kumbe kuna nini. Hayo yote unakuta tunajifundisha wenyewe kwa baada ya kupigika. Imetokea umetoka, umepona pona hapo sekondari, ukija chuo hali inakuwa ngumu zaidi. Unajifunza katika hali ngumu zaidi. Kwa hiyo elimu ya fedha, haswa elimu ya fedha huwa haipo kwa sababu sisi wenyewe kwanza wazazi unakuta sio mifano, na hata kama tukiwa mifano ni, wakati nakuangalia unatumia pesa yako hauniambii kwa nini unatumia hivyo, sidhani kama hilo ni somo zuri. Kwa hiyo natakiwa kufigure out hivi hii ndio sawa au sio sawa. Yaani mimi kama mtoto ndo nianze kuanza kudadavua matumizi yetu ya pesa yani wewe unavyoitumia, nianze kudadavua, je, natakiwa kufanya hivi au unaweza kufanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba wazazi huaga mara nyingi hatutoi elimu ya fedha zaidi ya kutoa pesa na kuwapa watoto wetu.
Hapo mwanne kuna kitu mwanzo amesema kwamba unakuta mzazi mwingine anampa mtoto 10,000, mwingine anampa 2,000, mwingine, lakini unakuta wengi wao ni kwa sababu ndio uwezo wao. Mwingine anampa 10,000 kwa sababu anataka kumpa 10,000, mwingine anampa hata 50,000. Lakini mimi natamani tujue, kwani tunatofautishaje? Tunajuaje kwamba huyu mzazi hapa anamfundisha mtoto vizuri ama huyu mzazi hapa anakosea?
Swala si kiasi, swala ni unavotoa mwisho wa siku unataka nini. Pesa kwa mfano wewe leo hapa utoke na umetoka ofisini umepewa pesa, ukirudi utaleta nini? Ripoti. Utaleta nini? Risiti. Utafanya hiyo retirement yote, utatoa hiyo feedback yote, utairetire hiyo pesa.
Feedback.
At the end of the day, hata TRA wakija watasema hapa imetoka shilingi 20,000, wamepewa DADAZ, wamenunua maji, wamenunua nini, wamenunua nini, risiti zake ziko wapi? Uko clear. Sisi wazazi tunachokifanya tunatoa pesa, halafu hatufuatilii matumizi, hatufuatilii kilichobaki, hatufuatilii imetumika vipi. Hicho kufuatilia ndio mafunzo ya matumizi ya pesa. Hizo retirement unaweza kudai risiti, dai. Amesema anaenda kununua nguo ya shilingi 30,000, umempa 30,000, akupe risiti. Unaweza kukuta umempa 30,000 kaja na nguo ya 150,000. Haufuatilii, then na yeye anaendelea na maisha. Kwa hiyo swala sio kutoa, swala ni ufuatiliaji.
Yeah. Wazazi siku hizi wamekuwa watu wa yes sana, wanatoka out na yani napelekea kwamba mtoto anajua kwamba whatever akitaka mzazi wake atamnunulia.
We?
Anatoka na mtoto chochote mtoto anachotaka, "Mom, today I want pizza. Mom, today I want to go sijui wapi.
Anapata pesa.
Mom, sijui I want nini, sijui chicken," zile sehemu ambazo tunajua wanaenda kununua chicken zile. "I want to go there," sijui nini nini. Hataki mtoto, hataki kula ugali hapo, anataka akanunue kuku zile sehemu za kuku zile. Na mzazi yani kama yani tumekuwa watu wa yes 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 sana yani. So mtoto anakuamrisha kwamba sio kuamrisha, yani anaomba omba all the time kwamba "Mommy, I want this. Mommy, I want that. Mama, mommy, I want juice. Mommy, I want hichi, I want."
Hiyo ina madhara gani kwenye long run kwa mtoto?
Mimi hiyo naita ni mapenzi yenye sumu, kumpa mtoto kila kitu anachokitaka bila mipaka, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima mtoto anatakiwa apate kila kitu of course kutoka kwa mzazi wake, lakini ni lazima basic ni ndo kila kitu, yani apate chakula, apate malazi, apate, ndo kila kitu, lakini sio kila kitu.
Basic needs. Yeah.
Luxury needs.
Anatakiwa apate the needs, not the wants, right?
Luxury ni no needs are needed, wants are needed. Kila mtu wewe utamani kula baga siku moja moja, sawa.
Yeah, natamani lakini na hela yangu naifanyia kazi ndo naenda kununua.
Yeye sasa mtoto ni your responsibility.
Inaniuma na nimeifanyia kazi.
Mtoto ni responsibility yako wewe mzazi. Mzazi unatakiwa pamoja na kumpa needs and wants, lakini ni lazima kuwe na mipaka, kuwe na sheria, kuwe na rules. Kama kwa mfano tunasema mzazi umetengeneza, una hiyo capacity, mtoto wako anajua kabisa huyu mzazi wangu ana capacity ya kutununulia hiyo kuku, ndio maana mpaka anaiomba. Unajua kuna mwingine anajua kabisa kuku tu hapa nyumbani tunakula miguu.
Si ndio?
Naomba saa ngapi? Kwa mpaka mtoto akiomba hivyo, cha kwanza jua kabisa kwamba mtoto ameshaona kwamba mimi nina capacity ya kununua hiyo baga, hiyo pizza, hiyo whatever. Sawa. Kwa hiyo ni lazima kuwe na utaratibu katika familia. Ni lazima kuwe na utaratibu wa kwamba tuna siku nyingi zaidi za kula healthy food kwa mfano.
Yeah.
Umenielewa? Kwa mfano kwa mwezi tutakuwa na outing, tutakwenda kwenye sehemu fulani labda mara mbili.
Yeah.
Haiwezi, hizo mara mbili sio sheria. Mwezi huu umepita sio deni kwamba eti mbona ile outing yetu hujatupa. Hapana. Hizo ni sheria na taratibu ambazo mzazi ni lazima uziweke. Usipoziweka watakupandia kichwani. Sasa hivi wazazi wote wanaogopa kuwaudhi watoto wao.
Ndiyo.
Hawataki mtoto akasirike. Akisema mimi nimesha. Alafu pia wazazi sasa hivi wanaishi maisha kama mashindano, baba na mama. Baba anaweza kutoa hiki, mama nataka nitoe zaidi. Yaani kama tunaukimbilia ule upendo wa mtoto bila ya kufuata taratibu na kutaka kuwasaidia watoto wetu. Kwa hiyo unaweza kukuta hakuna, kama hakuna tena, especially kama hakuna maelewano kati ya baba na mama, hapo hapo ndo watoto wanapochukua hiyo loophole ya kusema kwamba hapa mimi nikitaka hiki kwa baba nitapata, nikisema very smart, very smart.
Na vitoto viko smart hivyo.
Wanajua kabisa ni hawa hawaongeagi lugha moja. Kwa hiyo leo kwa huyu I want this, next week kwa huyu I want this, kesho kutwa kwa huyu I want this.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tuna spoil watoto in a way that kwenye in a very bad way.
Yes.
Kwa sababu trust me, kama una capacity kumpeleka mtoto wako kwenye mall ni kumfundisha pia kwamba next time mtu atakwambia nakupeleka labda kwenye hizo chicken nini, usione kama ni kitu cha ajabu.
Yeah.
Hivyo vitu tu vipo, yani we can have them at home. Umeelewa? Wazazi wangu wanaweza kunipa. Usipompa ina maana ataweza kusneak ili aweze kuvipata.
Yeah.
Lakini hiyo kwamba I want, I want, hakuna rule, hakuna mpaka, hakuna sheria, hakuna taratibu, hakuna no.
Kuna wamama ambao they feel very guilty kwa sababu labda anafanya kazi sana, ana work late. Kwa hiyo ile kwamba amepiga nyumbani simu aongee, dada, naomba niongee na mtoto au niongee na watoto, alafu watoto yo, "Mommy, come back with chicken, come back with pizza." Kwa hiyo na feel kwamba okay, sikuwepo nyumbani siku nzima, watoto wangu jamani wanataka pia. Yani kuna ile kufeel as a mother you feel guilty, unasema ngoja tu niwafurahishe hivyo. Sasa inakuwa hiyo ndio unafanya mara kwa mara.
Ni kosa, kwa sababu solution ya kutokuwa na muda na watoto sio vitu. Vitu ni vitu, your time is your time. Kwa hiyo kama mzazi anafanya hivyo kwa sababu hiyo, try kutengeneza mazingira ambayo utaweza kupata muda zaidi kuliko kununua vitu, kwa sababu hivyo vitu havikavi ile time.
Ndio.
Yani ninakudanganya wewe mwenyewe unajidanganya, na watoto wako pia wanafanya nini? Unawadanganya, yani mnadanganyana wote, kwa sababu your time na your presence haiwezi kushikwa na kitu chochote ambacho utakinunua. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa present. Jitahidi, uko busy sana. Kuna siku moja tu, hata Jumapili ambao unajua siingii popote, I can work from home, work from home, I can swim in. Fanya mazingira hayo ambayo yataweza kukua karibu na watoto wako. Kaa karibu na mjini, usikae mbali. Ukijiona una pesa nyingi, unafanya kazi za muda mrefu, toka huko Goba, toka huko sijui njoo kaa pale Posta karibu, kaeni hapo karibu na ofisi yako, ili muamke mapema muweze kuonana, wapeleke shule hapo hapo sehemu uliopo, wafanyie vile vitu ambavyo unajiona kabisa kwamba I will have time. Mkija mkizeeka mtarudi kwenye mansion yenu huko mlikotengeneza,
Bunju.
Huko Bunju Goba huko.
huko Bunju, huko Gomapinga, sijui mtarudi.
Mapinga.
Lakini for the time being eti mnakaa kwenye very mansion kubwa alafu inawatesa time. Toka huko, njoo sehemu, chukua vyumba vitatu, kaa, lea watoto wako ukiwa unafanya kazi kubwa, ukitengeneza kule maisha yako, kwa sababu at the end of the day nothing itacover time ambayo unaipoteza kwa watoto wako.
Yes.